Baba, angalia familia yangu, angalia. Yani wewe yale maombi yako umesimama kwenye level ya mkombozi, lakini anaonekana kuna ninja mmoja aliyevaa suruali, anaonekana pale yuko mbele, unasema huyu baba ana juhudi kweli, kumbe nyuma yake si juhudi zake, kuna mtu anayesimama nyuma yake kama mkombozi. Lakini kwenye utendaji kuna mtu mmoja, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe unayefanya ndio unayefanya kazi kubwa, maana yake unavipushi vitu. Libosaka ilipangwa mauti kwake umeiondoa, rikabasika. Yani unaomba, imepangwa mabarau unayaondoa, wamepanga fukuzwe kazi unayaondoa. Kwa nini unasimama kama mkombozi? Lile goti lako hapo ndio anazungumza maana ya ukombozi. Ukombozi huo, mkombozi anaumba vitu visivyoonekana vinaonekana. Mungu akasema na iwe nuru. Ameweka uwezo. Inawezekana wakati mwingine hatujajua namna kuweza kutumia uwezo alioweka Mungu kwenye vinywa vyetu. Akasema na iwe nuru, ikawa. Kuna vitu nikwambie hivi tunapofikia leo, sikiliza nikwambie, yani kila inapoitwa leo, namna ya kuweza kumuelewa Mungu kuna tofautiana sana. 25 utakapotembea ni tofauti sana na 24. Kuna mamlaka anatamka pale. Ukielewa ya mamlaka unaanza kutamka. Yanasema na iwe kitu fulani. Yaani wewe unatamka kwako pale. Natamka amini ya kwamba hiyo jambo limeshakuwa, amini. Utaona yale mambo yanakuwa. Ni level ya uelewa ambayo tunaenda tunapanda. Haleluya. Unaanza kutamka. Gideon anaambiwa wewe ni shujaa wala sio maskini wewe. Sio mtu wa kuombaomba. Umebeba nyota kubwa, hajielewi. Kuna watu hatujielewi, lakini kwa neema ya Mungu na mafundisho haya, hata kama hujielewi, naiona neema ya kuweza kuelewa kwa mafundisho haya. Roho wa Mungu anazungumza na wewe. Uliyobeba ndani yako ni zaidi ya mtaji unaohitaji. Ni kwamba ukijua mamlaka ulionayo ni zaidi. Sikiliza, vile tunavyomuelewa Mungu ndivyo ambavyo tunaleta matokeo ya tofauti kwenye maisha yetu. Kuna watu wanatoka leo, jioni ya leo, kuwa na level fulani ya uelewa, wataanza kuyapply ile level. Kuna vitu vitaanza kuumbika kwenye maisha yao na vinaanza kutokea. Haleluya. Vinaanza kutokea. Vinaanza kutendeka. Haleluya. Haleluya. Vinatendeka. Gideon akatii sauti ya Bwana, akafanya vile ambavyo Mungu anamwambia. Tunasema mwaka huu ni mwaka wa kicheko, lakini unahitaji watu wanaotii, watu ambao wamejenga mahusiano na Mungu wao. Mungu ajaze maarifa yatakayokupa kicheko. Haleluya. Panahitajika utii. Gideon anapokea mamlaka, anapokea maelezo kutoka kwa Mungu kupitia mjumbe ambaye Mungu amemtuma.